Salimu kwa jina la Yesu. Leo Mungu ametupa neema tujifunze juu ya mahusiano. Leo tuna topic. Topic ya leo nasema hivi kwamba je, wewe unayeteswa au wewe unateswa na aliyekuzalisha na amekutupa au hakupendi tena na amekukimbia? Tumia silaha hizi, viboko hivi saba vitakavyoweza kukupa ushindi. Viboko hivi saba vitaweza kukupa ushindi. Cha kwanza, jua wewe haujajileta duniani na hutojiongoza kwa akili zako mwenyewe tu, bali Mungu awe yote katika yote. Wengi leo tunaumia, tunateseka, tunahangaika kwenye maisha yetu ya mapenzi, ya mahusiano, na tunateswa na watu wanatuzalisha, watu wanatukataa, watu wanatuzini. Mambo kibao yanatokea na hatukosi, tunakosa furaha na thamani. Sasa cha kwanza, ili Mungu aweze kukusaidia, cha kwanza, jua wewe hujajileta duniani. Huwezi ukajiongoza kwa akili yako bila kuongozwa na Roho wa Mungu na kukaa katika njia za kumpendeza Mungu. Cha pili, jua kosa lako mbele ya Mungu, samehe, achilia wote waliokosea. Ungama dhambi yako yoyote unayoijua na usioikumbuka. Ukishamaliza hapo, cha tatu, punguza au kata au zima connection zisizofaa au ulizoziweka. Nikiwa na maana gani? Lazima uwe tayari kulinda moyo wako na hisia zako, maana ndo zinatoka chemchemi za uzima hususan kwenye moyo wako. Sasa ukate connection. Kuna mtu huyo amekuumiza, anakutesa, anakuhangaisha na bado una pressure na kisukari, bado una wasiwasi na mashaka. Sasa kuliko kuendelea kuwasiliana naye, jitenge kwanza ili uweze kuponya roho yako na mwili wako na hisia zako. Lakini kitu cha nne, jazwa nguvu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu, ndo unaweza kushinda maumivu. Jazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Si Roho Mtakatifu, tembea katika neno, sihi Roho Mtakatifu akujae, na ukikaa kwenye neno, ukikaa kwenye maombi, ukikaa kwenye utakatifu, ukawa tayari kuisikiliza sauti ya Mungu na kufuata kila anachosema, utashinda. Kitu cha tano, jipendezeshe, jiboreshe, tengeneza thamani ya maisha yako. Watu hawaji kwetu kwa sababu sisi ni watu fulani. Watu wanakuja kwetu kwa sababu tuna thamani fulani. Watu wanamwendea Mungu wa Israeli kuliko miungu mingine kwa sababu wameyaona matendo yake yamesimuliwa na kwenye maandiko matakatifu na kwenye mafundisho mbalimbali umeyaona. Lakini pia watu wanamwendea rais au mbunge kwa sababu ana cheo fulani. Anaweza mtu asimwendee barozi au mtu asiye na cheo. Kwa hiyo ile thamani haiji kwa sababu sisi ni fulani. Inakuja kwa sababu kuna kitu cha thamani kipo kwenye maisha yetu. Mimi hapa nafundisha, nisingekuwa nafundisha usingenijua. Lakini kwa sababu kuna kitu nakufundisha moja kwa moja. Na thamani isiyoharibika ni pale anapokuwepo Mungu kwenye maisha yako. Yesu Kristo leo tunamjua kwa sababu alibeba siri ya Mungu na ametushirikisha na anataka kutukomboa, na tunapoamini tunaona matokeo. Kwa hiyo ili uweze kuleta matokeo lazima ufanye kitu ambacho kinampendeza Mungu, na kupitia kumpendeza Mungu utawapendeza wanadamu. Nikiwa na maana gani? Mungu alisema hivi, uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mcha Mungu ndiye atakayeheshimika. Unaweza kuwa ni uzuri wa sura, lakini usiwe na heshima, udharaulike, utumiwe na kila mtu, uonewe na kila mtu. Kwa nini? Kwa sababu hujabeba kitu cha thamani. Kwa hiyo kitu cha thamani ni Mungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha sita, jipende kwanza wewe. Kama hujipendi huwezi ukawapenda watu wengine. Hicho kitu lazima ujue. Maandiko yanasema tuwapende wengine kama nafsi zetu. Sasa sisemi uwe mbinafsi, hapana. Lakini huwezi ukasema kwamba mimi nampenda mtu fulani alafu niwe tayari leo kufa kwa presha au ninywe sumu kwa sababu ameniacha. Hapa hakuna upendo, hiyo ni tamaa na huo ni uongo. Mungu hata kama alimfia mwanadamu, lakini mwisho wa mwisho alitaka kila mwamini asipotee, awape uzima, lakini waliamini neno lake na nguvu yake na sheria yake. Ndio maana mwanadamu hata kama unamwamini Kristo lakini haufuati sheria yake, ina maana wewe humpendi na hatokujali chochote. Kwa hiyo upendo wowote lazima iwepo faida ipatikane. Faida fulani isipopatikana, huo upendo mwisho wa mwisho unafika mwisho. Kwa mimi nataka nikwambie, huwezi ukasema unampenda mtu alafu wewe unajichukia. Huo sio upendo.
Ina maana ni ulevi. Kwa hiyo zingatia hicho, unapowapenda wengine wapende kama nafsi yako, usizidishe, kwa sababu wewe ni mwanadamu, unaweza kujikuta unapata changamoto. Lakini saba na mwisho, jua wakati wa kusema sasa basi. Mahusiano fulani ya uchumba tunaweza kuwa nayo, lakini kwenye maisha tusipoweza kuwa na misimamo fulani wakati fulani, tutazidi kuumia. Leo una mchumba au upo kwenye mahusiano, umezalishwa labda, umeziniwa, lakini yule yule mtu anakuja na kuondoka, na sasa ni mwaka wa pili, wa tatu, na hana dalili yote ya kusema utapata ndoa. Sasa huyo bado unazidi kuishi kwa matumaini yasiyo na uhakika, unajichelewesha, unachezewa kamari, unabeti maisha yako, unacheza dubi dubi kwenye maisha yako. Mwisho wa mwisho utaliwa fedha zako zote, utaziniwa mpaka uchoke, utazalishwa hadi shule nzima, na mwisho wa mwisho utatelekezwa. Badilika. Haya ninayokufundisha ni unabii wa maisha yako. Usipobadilika, usipochukua hii, ina maana moja kwa moja nini kitakachotokea? Mungu utamweka mbali. Ukishamweka mbali, majanga yatakuwa ndo sabuni yako ya kuogea kila siku. Nawapenda. Jesus name. Shalom.